Tunaanzia jijini Dar es Salaam. Hatimaye shirika la ndege ATCL latoa kauli si kweli ndege sita hazifanyi kazi, mbili zina shida ya injini na moja ilikamatwa huko Uholanzi. Shirika la ndege Tanzania ATCL limetoa ufafanuzi kuhusu madai ya ndege zake sita kudaiwa kutofanya kazi, ambapo mkurugenzi mkuu wa ATCL Mhandisi Everest Matindi amesema ndege mpya zinazonunuliwa na serikali ni 11. Ameeleza katika ndege zake nne aina Airbus 1 inafanya kazi, mbili zina matatizo ya injini hazifanyi kazi na moja ni nzima lakini imekamatwa Uholanzi wakati ikitoka kwenye matengenezo. Matindi ameendelea kusema katika orodha ya ndege zao tano ni aina ya Bombardier, 4 Airbus na mbili kubwa ni Dreamliner. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye shirika la ndege Tanzania ATCL limetoa ufafanuzi kuhusu madai ya ndege zake sita kudaiwa kutofanya kazi, ambapo mkurugenzi mkuu wa ATCL Mhandisi Everest Matindi amesema ndege zake mpya zinazonunuliwa na serikali mpaka sasa ni ndege 11, huku akiendelea kusema katika ndege zake nne aina ya Airbus moja inafanya kazi, mbili zina matatizo ya engine hazifanyi kazi kabisa na moja ni nzima lakini ilikamatwa Uholanzi wakati ikitoka kwenye matengenezo. Na taarifa kutoka huko nchini Kenya, hatimaye watafiti wagundua mbu asiyekufa kwa dawa zinazotumika Afrika. Wataalamu kutoka taasisi ya utafiti wa tiba KEMRI wamesema aina ngeni ya mbu Anopheles stephensi kutoka Asia Kusini amebainika kuwepo katika makazi ya watu katika kaunti za Marsabit. Kwa mujibu wa data za hospitali zinaonyesha ongezeko la wagonjwa wa malaria, ingawa sio msimu wa magonjwa yanayoenezwa na mbu, kwa kuwa mbu wa kawaida huwa hawana madhara makubwa msimu wa kiangazi. KEMRI wameshauri watu kuhakikisha wanajikinga kwa kupaka dawa za kuzuia kuumwa na mbu pamoja na kutumia neti zilizowekwa dawa. Kwa mujibu wa taasisi hiyo, mbu hao wanaweza kusambaza vimelea kwa mwaka mzima tofauti na mbu wa kawaida. Ni taarifa kutoka huko nchini Kenya. Wataalamu kutoka taasisi ya utafiti wa tiba KEMRI wamesema aina ngeni ya mbu Anopheles stephensi kutoka Asia Kusini wamebainika kuwepo kwenye makazi ya watu katika kaunti za Marsabit. Tukibaki jijini Dar es Salaam, hatimaye utaratibu umeanza kutumika Februari 20 kwa wateja kuhakikiwa kutumia N-card, ambapo kaimu ofisa wa habari wa manispaa ya Ubungo Joani Nzali amesema lengo ni kupunguza foleni hasa asubuhi kunapokuwa na abiria na wasindikizaji wengi sana. Wameshirikiana na kituo cha taifa cha kutunza kumbukumbu kimtandao kilichoweka mfumo wa kielektroniki wa kukata kudhibiti tiketi kwa kutumia milango ya kisasa. Amesema mfumo huu utarahisisha kukusanya mapato kidijitali na kuondoa matumizi ya fedha taslimu kwa watendaji wetu. Abiria asiyekuwa na kadi akifika stendi atapatiwa kadi ya kutumia mara moja, ambapo akipita itabaki kwenye mlango kwa kumezwa na mashine hiyo. Taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye stendi ya Magufuli abiria kulipa ushuru kwa kadi getini hata kama ana tiketi. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.